Uhali gani mwanafamilia wa Laxy TV, wewe unaopenda soka, mwana michezo uliyechagua Laxy TV kuwa familia yako. Tuko hapa kukuhabarisha habari za kimichezo na mimi nilio hapa mbele yako ni Cosma Constantino. Leo tuko na habari za kimichezo tukianza na habari za klabu bingwa. Tunaona jana siku iliyokuwa inasubiriwa kupangiwa makundi tayari imewadiwa na watu waishapangiwa kule. Kitu walichokuwa wanakitaka wengine wanasema wamekipata. Simba Sports Club tunamuona Wydad tena pale, lakini ASEC Mimosas tunamuona pale. Young Africa yeye alikuwa anamng'ang'ania sana Al Ahly lakini kampata. Niko na shabiki wa Simba Sports Club hapa, nitaenda kupiga naye story mbili tatu, atuambie yeye amepokeaje yale makundi, pia anaiona Simba Sports Club wapi kupitia yale makundi mashindano ya klabu bingwa. Mambo vipi?
Safi dada, kwema?
Kwema kabisa, kwema.
Kwema kabisa dada.
Hali yako?
Nipo fresh.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mr. Othman Kauzeni. Naam.
Vipi lakini kileleni pale?
Hakuna shaka katika kundi langu mimi hakuna mtu ambaye nisiocheza naye. Ni wale wale wananijua na wajua. Hakuna shida.
Kileleni pale vipi hali? Tuambie hali ya pale kileleni pale.
Ya klabu bingwa Tanzania.
NBC Premier League.
Premier League. Haita ndo basi tena nimekaa pale. Na nimekaa pale.
Okay, twende, umepokeaje jana yale makundi ambayo tayari washapangwa?
Nimepokea vizuri sana. Kwa sababu mimi mkubwa wa Simba. Nilijua nitapangwa na wakubwa wenzangu. Halina shida hilo.
Kwa hiyo unatoboa.
Natoboa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Wydad tunaona amerudirudia tena pale.
Wydad mpaka sasa hivi ana pressure. Alivyosikia mimi nipo na kundi moja, ananielewa Simba Sports Club ni nani. Na mimi namuelewa. Kwa hiyo sisi wakubwa tumekutana, mistake moja anaondoka mtu. Hatuna shida.
Lakini baada ya muda mrefu sana tunamuona pale ASEC Mimosas pale.
Hasa kitu kucheza naye. Hana shida na sisi, na sisi tuna shida naye. Tulimfunga 2-1, 2-1, 2-2 sisi kwao. Akaja hapa akatufunga sisi. Tushazoeana, tushajuana. Ndio maana kundi la Simba ni kundi ambalo ukifanya mistake unaondoka, kwa sababu tunajuana wote. Hakuna mgeni pale.
Sijakaa mwaka jana robo.
Hapana. Najua kosa langu nini nilichofanya. Sasa hivi haturudia tena.
Maana mwaka juzi, mwaka jana yote.
Ni kweli nimefanya mistake kidogo. Nadhani umeona mwenyewe na Wydad. Mpaka watu misafu wameifunika, ngome wameacha. Mistake yangu najua nini sijafanya vizuri kwa Mkapa.
Kikosi kipo chini ya Robertinho. Mwaka jana kikosi kilianza kilikuwa chini nadhani na Juma Mgunda. Na Mgunda.
Naam.
Sasa hizi kipo na Robertinho. Unaiona Simba wapi au unatuambia nini?
Robertinho ni kocha. Robertinho mtangazaji hana matatizo. Hata ukimwambia Robertinho hafai, mtu mwenye Simba kizake timamu, huyo sio Simba huyo. Nafasi wachezaji wanapata. Angalia tulivyocheza na Paradise mara kule kwao. Tumekosa nafasi ngapi? Utamlaumu kocha? Ni mistake ndogo ndogo za wachezaji. Tunajua nini kilichofanyika, lakini Robertinho haondoki. Yupo vizuri.
Na mechi ya mwisho tunaona amecheza pale dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex. Tumeona wachezaji walikuwa wazito sana. Ile vipi? Na wengi walionekana sana kuweka doubt kwa kocha.
Ile tuliwekewa mtego. Ndugu mtangazaji, kama unakumbuka msemaji wetu wa Simba Mohamed Ali, mpaka mechi ikeshekuta hajajua uwanja gani anacheza. Walikawa wanavutana, wengine tucheze kama Chamazi, wengine tucheze sehemu nyingine. Tulijua akianza mwenzetu nini atachofanya. Sasa sisi tumeingia kichwa kichwa, ila ukomavu wa Simba tumetoboa. Tuliambiwa 2-0. Na kweli tu wamejifunga wao 2-0. Boko akapiga kajifunga wao na wao wametufunga wao, ndio umemaliza 2 ile.
Kwa hiyo mliingia kichwa kichwa, nataka kusemaje hapo?
Tumeingia kichwa kichwa. Na ile siku tunakufa sisi 2-0 Simba. Wa kwanza kashinda wao, wa pili kajifunga wao, imemalizika mpira. Tulijua hilo.
Okay, sawa. Mashindano haya yanakuwa magumu sana hasa pale unapoenda kuwania kuingia robo finali. Wewe unafikiri Simba safari hii na kikosi kilichokuwepo, tunaweza kusema cha Captain John Bocco ambaye mara mwisho pia tunaona amekupa bao moja dhidi ya Tanzania Prison. Una lipi la kuzungumza?
Mimi kwanza nakwambia ndugu mtangazaji, twasila yangu na nia ipo katika Super Cup. Tarehe 20 tunaanza uzinduzi na Al Hilal. Utaona mashindano yale na dira yangu ndio utaiona pale kamba Simba itatoboa au la. Mazoezi tosha sana mimi haya.
Kwa hiyo kipimo changu mimi, ndugu mtangazaji, utakwenda kuanzia tarehe 20 uzinduzi kwa Mkapa. Anakuja rais wa FIFA, anakuja rais wa CAF na viongozi wengi kwa heshima ya Simba. Sio Yanga, Simba. Uzinduzi unafanyia hapa Super League.
Hongera, imekuwa vuta ni kuvute. Young Africa anamwambia Simba atoboi, Simba anamwambia Young Africa atoboi. Kwa nini?
Sisi tuna experience mashindano makubwa. Yanga ana miaka 24 hajawahi kufika robo finali, ndo mwaka huu. Kama mtoto anazaa, anazaa tena. Unamzaa wewe na huyu mtoto anazaa tena. Sasa mimi mwaka jana tu
Ni mwaka wa 6 mfululizo unaweza.
mwaka wa 6 mfululizo, yeye miaka 24. Sasa una wasiwasi na mimi tena ndugu yangu? Mimi wasiwasi wangu mimi nusu finali na finali.
Wasiwasi wanasema unawezekana ukawepo, mpira unadunda.
Ni kweli, lakini maandalizi. Ukiangalia ndugu mtangazaji, kikosi chetu cha Simba ukianzia golini si kibaya. Kuna mambo madogo madogo tu, lakini Simba ni kikosi kikubwa sana. Ndio maana hata wenzetu sasa hivi wanaanza kukata pumzi. Wameanza 5, wameanza sio 2. Sasa hivi dakika za mwisho mwisho wanasulusulu, wanachomoa dakika za mwisho. Sasa hatimaye kapigwa. Tena mimi kama ningelikuwa kafu ningeambiaje wamuongeze na nini Yefu kwenye kundi la Yanga.
Okay, sawa. Kwa ulivyoangalia wale watu ambao umepangiwa nao tayari zile timu, umeangalia rekodi zake na yupo umemfahamu zaidi, unaona huyu tukikutana naye mapema sana.
Mimi kwanza ninasema Wydad. Wydad bwana, huyu bwana kaninyima la kisasi sasa.
Kisasi au? Huyu mapema sana.
Mapema sana, na anasemekana naanza kwao kitu kama hicho.
Mashabiki watalia, atatoa machozi ya damu, maana walilia
Walilia, sasa tunaanza kwao. Kimbembe sasa mara tunarudiana watakiona.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu. Kama Chamazi sio kwa chochote, lakini kwa mzee Benjamin Lupaso hatoki mtu.
Kwa baba mwenyewe.
Kwa baba mwenyewe tunamuenzi baba. Kwa sababu timu ya kwanza kucheza ule uwanja mashindano kimataifa ni Simba. Ndio maana Simba ule uwanja una baraka ya mzee mwenyewe Mkapa. Ndio maana tunaleta kwa Lupaso, kwa mzee Mkapa, tunamuenzi mzee wetu. Na yule ametujengea kwa sababu sisi wakati anatoka nini kutembelea nchi za nje kwa manufaa ya nchi, amekuja airport, amekuta Simba wanachama wanasubiri timu yao wanatoka nje kuwapokea. Akasema kuna nini jamani, mnipokea mimi? Hapana mzee, Simba ipo unarudi. Akasema basi kwa heshima watu hawa wanapenda mpira, nitacheza uwanja mkubwa. Sasa uwanja wetu ule Simba. Ndugu mtangazaji.
Okay, nikuhamishe hapo sasa.
Ehe.
Na kupeleka kwenye mashindano ya NBC Premier League.
Naam.
Tunakuona sasa hivi ushatua, nadhani ushafika kule Singida. Singida akiwepo kiwanja cha nyumbani anajidai sana. Wewe umetoka kushinda. Morali yako ni ipi kuelekea?
Kwanza Singida ni branch la Yanga. Halafu Singida tumewazima wachezaji. Ukaanza golini kuna Kakolanya, kuna haya huyu Babu Onyango, kuna Pasco Wawa, wengi. Sasa kaji kanyaga mwenyewe tumemwazima hajielewi. Kwanza wachezaji tuliomwazima Singida tumetoka kwenye mkataba, tukicheza na sisi hawachezi.
Kwa hiyo hawatakuwepo.
Hatakuwepo, ndio mkataba wetu. Tunakupeni hawa kwa mkopo, ila ndopocheza Singida na Simba, hawa wachezaji wa Simba hawachezi.
Kwa nini? Mbona kama mtego fulani hivi?
Sasa unataka kukopa, unapanga masharti nini mwenye hela?
Mbona mnawapa mtego Singida?
Ndio mkopo wetu. Unataka hela, kaete barua serikali ya mtaa. Utasema mimi sitaki, wewe unataka hela hutaki.
Weka hela.
Sasa
Kwa hiyo kesho tutegemee nini sasa?
kesho tegemea kule wanaumbuka wale. Mapema tu. Wao wenyewe mpaka sasa hivi kesho kinawauma. Ndugu mtangazaji, wao sio na wasiwasi.
Bwana mmoja toka Brazil, Bruno Gomes.
Bruno yule anapewa Mzamiru tu bwana. Hebu Mzamiru cheza naye huyu Bruno huyu.
Yule anapewa Mzamiru.
Anapewa Mzamiru kama alivyopewa nini wakati ule Mayele Mzamiru, mpaka Mayele atakupigana. Sasa yule Bruno anapewa Mzamiru. Shughuli yako hii hapa hii. Ndugu mtangazaji,
Majirani!